Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-majid, innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tukiwa katika mfululizo wa vipindi vyetu na darasa zetu za kuonesha nafasi ya Ahlul Bait katika Uislamu, lakini na fadhila na ubora wa Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alaihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida aya 55 niliyosoma, moja katika aya inayoonesha fadhila za Ahlul Bait na akiongozwa na Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama waliyukumullah, innama, hakika si jambo jingine, innama waliyukumullah, si jambo jingine, msimamizi wa mambo yenu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama waliyukumullah, hakika si jambo jingine, msimamizi wa mambo yenu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rasuluhu, na mtume wake. Neno lile lile walii lililotumika katika Ghadir Khum, man kuntu maulahu, kule imetumika maula, huku imetumika wali. Innama waliyukumullah, hakika si jambo jingine, msimamizi wa mambo yenu, kiongozi wenu, muamuzi wenu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rasuluhu, na mtume wake. Walladhina amanu, na wale ambao wameamini. Walladhina amanu, hapa kila aliyeamini kwa mujibu wa aya anakuwa ni kiongozi na msimamizi wa Islam. Laiti aya ingesimamia hapa, kila alomwamini Mungu angekuwa yeye ni kiongozi, na ingejifanya kuwa ni kiongozi pale anapokasema mimi ni kiongozi, akasimama akasema mimi ni kiongozi wenu, na hiyo ingekuwa ni faudha. Lakini ili kuliweka wazi, kulitafsiri hii alladhina amanu, aya ikaendelea ikaleta wasfu waloamini wapi? Ni kila aliamini? La, sio kila aliamini. Walladhina amanu, kwanza na sifa gani hawa walioamini? Alladhina yuqimuna sala. Kwa hiyo kila alioamini na anasimamisha swala, huyu anafaa kuwa kiongozi, huyu anafaa kuwa msimamizi wa mambo, huyu anafaa kuwa mtawala. Ameamini na anasimamisha swala. Aya ingeishia hapo, ingekuwa kila alioamini na anasimamisha swala ni kiongozi. Lakini aya ikaendelea, wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Kwa hiyo mwenye sifa hizi tatu mpaka hapa, ameamini, anaswali, anatoa zaka, huyu ni kiongozi. Kwa hiyo kila mmoja mwenye kuyafanya haya anastahiki kuwa kiongozi. Lakini maneno hayakuishia hapo, aya ikamalizikia, hii zaka ameitoa vipi? Ameitoa katika hali gani? Wahum rakiun, hali ya kuwa wamerukuu. Kwa hiyo kila aliyotoa zaka hali ya kuwa amerukuu, huyu anakuwa kiongozi wa Islamu, huyo ni walii, huyo msimamizi. Kwa hiyo innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Kila anayafanya haya, kama mimi nimeyafanya hayo, alafu maneno ya Mungu akateremka, mimi ni kiongozi. Kama fulani amefanya hivyo, Abubakar amefanya hivyo, amemwamini Mtume, akasimamisha swala, akatoa zaka hali ya kuwa amerukuu, yeye ni kiongozi. Turudi katika tarehe, nani aliyofanya haya? Ukirudi katika tarehe, hakuna mwingine aliyofanya haya isipokuwa ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wote wameamini, wote wamesimamisha swala, wote wametoa zaka, lakini aliotoa zaka hali ya kuwa amerukuu ni Ali ibn Abi Talib. Hatusemi wale wengine hawajaswali, wameswali, wameamini, wametoa zaka, lakini aliotoa zaka hali ya kuwa amerukuu ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndio maana kaja wahum rakiun, wale waliosoma hapa wau alhali, hum mubtada.
Arrakiuna khabar waljumla alhaliya fi mahali nasbi hal. Kwa hiyo ametoa zaka hali ya kuwa amerukuu. Aliyofanya mambo haya si mwingine isipokuwa ni Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo kama ni Ali anaingia kule, innama waliyukumullah wa rasuluhu wa Ali ibn Abi Talib. Tukiondoa haya yote, alladhina amanu wayuqimuna salata wayutuna zakat, haya tukiyafupisha tunaenda moja kwa moja nalo tafsiri, yani haya mantuku ya aya ni haya, mafhumu ni madha? Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo Ali ndiye aliofanya hivi na yeye ndiye atakuwa anaingia katika ile aya, innama waliyukumullah wa rasuluhu wa Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.